Kwenye taarifa ambayo inatufungulia awamu ni kwamba Rais William Ruto amesema serikali yake itaendelea kuboresha mazingira yatakayowavutia wawekezaji wa mataifa ya kigeni. Kama anavyotuarifu Ednah Munyei, Rais Ruto amekiri kuwepo kwa changamoto zinazolemaza ustawi wa bara la Afrika, huku akisisitiza kuwa bara hili litaimarika tu kupitia mchango wa wawekezaji.
Akizungumza kwenye ufunguzi wa kongamano la kimataifa la uwekezaji jijini Kisumu, Rais Ruto amesema kuwa kuwavutia wawekezaji hao humu nchini, vijana wengi watanufaika na nafasi za kazi.
Committed and consistent collective action is essential to deepen African integration, enhance our collective economic resilience, and promote greater levels of intra-Africa trade. Equally certain is the fact that going forward, Pan-African transformation will increasingly depend on institutions like Afrexim and many others to mobilize resources and create a conducive environment for investment in job creation, poverty reduction, industrialization, and a stronger export performance and accelerated development through intra-Africa trade.
Aidha, Rais Ruto anasema miongoni mwa bidhaa zitakazouzwa kwenye mataifa ya kigeni ni sukari kutokana na viwango vya juu vya uzalishaji wa miwa humu nchini.
Spending a lot of our money importing stuff, including sugar, we will instead be looking at mechanisms of export. And the partnership we are putting together with Afrexim will help us unlock that potential. The first decision I made was to invest another $40 million in Afrexim Bank because we see the value.
Wakati huo huo, Rais Ruto anasema serikali yake imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa pesa za kaunti zinawasilishwa kwa hazina ya kitaifa kwa wakati unaofaa ili kufanikisha miradi ya maendeleo.
The CS for Treasury has said we have a framework agreement with Afrexim Bank of $3 billion, and they have supported many aspects in our economy. They have supported our imports of fuel. They have supported our commodities trade. They have supported many other aspects. And today we are going
Kwa upande wake, waziri wa fedha John Mbadi amependekeza marekebisho kufanywa katika ofisi ya mdhibiti wa bajeti ili kuwezesha kaunti kujisimamia kimapato. Hata hivyo, Mbadi amesisitiza kwamba serikali ya kitaifa imesambaza mgao wa fedha kwenye serikali zote za kaunti.
For this financial year, Your Excellency, we had a little bit of a challenge because of the legal framework. But again, we both agreed that we get the opinion of the Attorney General, and which we got. I sought the opinion and we got. And immediately I got that opinion on 24th of September 2024, we made
Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Ednah Munyei.